Swala la Mheshimiwa Waziri Mkuu kutoa tamko lile na kwamba kusema kwamba yeye hagombei, mimi kwanza nampongeza kwa kiasi kikubwa, na wengi wamempongeza, wengi wamempongeza sana. Ushanifahamu? Katumia hekima ya hali ya juu. Ushanifahamu? Mimi naweza nikazungumza yafuatayo kwa mtizamo wangu mimi kama Ahmed Kombo, mwanaharakati huru. Kwanza naweza nikasema mzee huyu Mungu kamsaidia, kamsimamia sana kwenye majukumu yake. Ndugu yangu, kusimamia watu ni kazi moja ngumu sana. Ukiona umevuka yani milima na mabonde, ushanifahamu, ni kumshukuru Mungu kwa kiasi kikubwa. Mzee huyu kafanya kazi kubwa sana. Kazi ya waziri mkuu sio kazi ndogo babu. Kazi ya waziri mkuu sio kazi ndogo. Ni renki kubwa kabisa kutoka kwa baada ya rais, makamu wa rais anafuata yeye. Ushanifahamu? Tuweze tukichukulia ile pamoja na bara na visiwani, yeye anashika rais nafasi ya 4. Ushanifahamu? Kitu kama hicho. Kwa kimsingi mimi niseme tu kwamba mimi nimpongeze kwa kazi kubwa ambayo ameifanya na kila Mtanzania amekuwa ni shahidi. Mimi wiki kadhaa zilizopita kuna jamaa zangu, rafiki zangu, mabinti hawa walienda Ruangwa, ni wanahabari nao, walienda Ruangwa, walihudhuria katika vikao viwili vitatu kwa kule Ruangwa. Wana Ruangwa wenyewe walisema sisi hatutachukua fomu, mtu yoyote atakayechukua fomu ni waziri mkuu. Na imani nao wenyewe wamepigwa na ile mshangao. Ushanifahamu butwa. Ushanifahamu, kwa sababu ni mtu ambaye wameishi naye kwa wema na wanampenda. Nikwambie ukweli, anapendwa kama anavyopendwa Rais Samia. Nikwambie ukweli, ndugu yangu Majaliwa, mzee wangu, anapendwa kuliko unavyofikiria wewe. Kwa maamuzi aliyoyachukua haya ni maamuzi mazuri sana, ni maamuzi yenye heshima na yenye hekima. Kwa watu ambao hawafikirii, kwa nini mzee, kwa nini kaachia, mbona mzee kaachia, yeye hajaangalia leo, kaangalia kesho. Kumbuka amekaa miaka 10 ndani ya waziri mkuu. Tumaliza na kwa miaka mingapi? Miaka 10, kipindi cha Dr. John Pombe Magufuli mpaka kipindi hiki cha Daktari Samia Suluhu Hassan. Ushanifahamu? Kwa hiyo katumia hekima. Ushanifahamu? Kwa sababu akisema aende akagombee, atashinda, lazima atashinda, angeshinda tu, kwa sababu watu walikuwa shamchangia tayari pesa ya fomu, yeye achukue yeye peke yake. Ushanifahamu? Baada ya kushinda anarudi bungeni tena. Hapo akisharudi bungeni hatujajua rais atampa tena waziri mkuu au vipi. Ushanifahamu? Lakini pia ingekuwa kwamba imetoka kwamba rais amempa mtu mwingine waziri, yeye angepewa nafasi gani? Angekuwa na cheo, asingekuwa na cheo. Ushanifahamu? Kwa vitu vingine yeye hajawa na tamaa, amekuwa ni mtu ambaye peace na amefikiria mbali, kwa sababu link, yani link aliyofikia yeye, kiwango alichokifikia yeye tuseme ni kiwango kikubwa sana ambacho ukuu wa mkoa haumtoshi. Ushanifahamu? Waziri wa kawaida haumtoshi, labda urejee tena ule waziri mkuu tena kwa mara nyingine. Ushanifahamu? Kwa vitu kama kwa alichokifikiria akafikiria vitu vingi sana. Ushanifahamu? Angekuwa mwingine kwamba angekuwa ni mtu mwenye tamaa, angesema ngoja rudi tu bungeni, nitakaa tu bungeni nile posho za bunge. Ushanifahamu? Lakini huyu ni kiongozi alikuwa na nia kuwahudumia Watanzania na kweli amefanya kazi kubwa kuwahudumia Watanzania. Amekuwa fanya kazi kubwa sana. Unajua Rais Samia na watu waliokomaa, watu wanaojua kazi ni nini. Ushanifahamu? Ukiona Rais Samia akamteua mtu amemwamini na ni mchapakazi, na mtu akizingua wanamtumbua hapo hapo. Lakini tuangalie waziri mkuu tokea mengia maneno, watu sijui na mama. Unajua kuna baadhi ya watu wamekaa wakiona kiongozi fulani na hivyo na kiongozi fulani, kazi yao kubwa ni kuchonganisha, ili mradi wanafiki kujua ni wengi. Ushanifahamu? Ili mradi tu watibue hali ya hewa, maisha fanyaje yaendelee. Kwa kitendo cha waziri mkuu kutochukua fomu, mimi nimempongeza, na sio mimi tu, Watanzania wengi wanaofikiria mbali wamempongeza kwa sababu amelinda heshima yake, ushanifahamu? Na pia yani hatuna cha kuongea, kwanza mimi niseme tu nampongeza, ushanifahamu? Kwa kikubwa zaidi mimi niseme nampongeza. Jambo jingine ambalo ulikuwa umelisahau, niuliza mwanzo, kuna taarifa ambazo unasema kwamba zilisambaa hapo Rufiji, kuna mtu kazuia kuchukua nini fomu. Unajua muda mwingine mimi sitakai kuingilia kwenye mambo ya watu, lakini sidhani kafu watu mimi nawashangaa. Unajua nawashangaa sana. Wanamuhusisha mbunge aliyekuwepo wakati ule mzee wa watu. Hakuna mtu pisi kama Mohamed Mchengerwa. Nikwambie ukweli. Watu wanataka kuchafua jina la Mchengerwa. Kama hii tabia amefanya katibu, si katibu wa chama. Mbunge yeye alikuwa na yeye mbunge ana nguvu gani ya kusema mzuie mtu achukue fomu? Mbunge ana nguvu gani? Mbunge naye anakwenda anachukua fomu ili maisha fanyeje? Yaende, arudi tena kugombea. Mwenye mamlaka ya kutotoa fomu sio mbunge. Kwa mujibu wa Chama cha Mapinduzi ni katibu husika wa eneo husika. Ushanifahamu? Taarifa zilitoka kwa ndugu yetu Matwebe yule, ushanifahamu, oh nimezuiwa, nimezuiwa.
Matwebe hakusema mbunge, kama alisema mbunge msikusikia, ushanifahamu? Lakini kitendo cha mtu kuzuiwa kutochukua fomu, huenda kuna vigezo ambavyo wao binafsi waliviona, kwa hapa huyu mtu hafai, labda kwa sababu labda kuna kashfa zote ambazo ziliwahi kutokea. Ushanifahamu? Lakini baadaye jambo lilikuja likakaa sawa, na fomu akachukua na akajaza, akasema nimejaza fomu. Kipindi hiki cha Rais Samia haki inatendeka kwa kiasi kikubwa sana. Napozungumza haki inatendeka, nakwambia haki inatendeka tena inatendeka tena sana. Kwa kitendo kama hichi watu wasimlaumu mbunge wetu. Ushanifahamu? Ni mtu ambaye nikikwambia ni mtu ambaye hana shida na mtu. Ukifanya kazi, yani yule ni mtu ambaye Mchengerwa ni mtu ambaye yukoje, unajua? Ni mtu ambaye kwamba ukifanya kazi anakuelewa. Ukiwa mvivu mvivu, hey, mjomba utaisoma namba. Ukiwa mvivu mvivu, unataka pesa za bure, utoboi kwake. Hilo kwa ni mchapakazi, hela yake utaiona. Ushanifahamu? Sasa sijajua watu wanamhusisha husisha vipi, wanamnyambua nyambua vipi eti kwa ajili ya kuweza kumchafua. Hauwezi kumchafua mtu anayekubalika na Watanzania. Mimi nimempongeza Matwebe kaenda kuchukua fomu, naye atakwenda kupima upepo wake.
Upepo wake
Atapima upepo wake kwa upande wake. Si mwenyekiti wa Jumikita yule bwana. Mwenyekiti wa umoja wa mitandao ya kijamii.
sehemu yenu ile,
Sehemu yetu na wewe mwenyewe ukiwemo. Shanifahamu? Kwa kiufupi kwamba mimi nikipongeza Chama cha Mapinduzi kwa kazi kubwa ambayo wameweza kuifanya. Nimeona hapa ripoti kama watu kama 40,000, ngoja niangalie tena, waliochukua fomu nchi nzima 400,000.
watu 400,000 na something.
Asante, nashukuru. 400,000 kama na
Watu Zanzibar 500 na Tanzania.
ushanifahamu eh? Kama ni hivyo ni jambo jema. Kwa hiyo kiufupi mimi niseme tu kwamba naipongeza sana Chama cha Mapinduzi, nakipongeza chama cha kijani, chama chenye watu wenye akili timamu, chama kinachojua Tanzania tunataka nini. Mungu aendelee kukipa uhai, Mungu aendelee kukipenda chama hiki. Watanzania tunakipenda na tunaahidi tutakilinda chama hiki na tutakilinda Chama cha Mapinduzi. Hakuna mpuuzi yoyote atakayetokea akivuruga Chama cha Mapinduzi. Mpuuzi yoyote kutoka chama cha upinzani akija kukivuruga Chama cha Mapinduzi, mshanifahamu? Na sisi tutamvuruga, kwa sababu Chama cha Mapinduzi ni chama kinachotupa amani kwenye taifa letu.
Kombo.
Chama ngoja nikwambie, tena wanikome kabisa hao wanaotaka kuivuruga, wanikome kabisa nakwambia. Wanaotaka kuivuruga serikali yetu, watukome, watuachie serikali yetu sisi wa Tanzania. Sisi ndio wenye shida. Chama chetu kinatusimamia vyema. Nazungumza wazi, atakayeivuruga chama hiki mabusu atakula, mabusu atakula, mabusu.
Namna ambavyo amekuwa mtu mwenye misimamo, ufuatiliaji kwenye kazi yake, watu wanamuona kama ni moja kati ya viongozi wachapakazi ambao wamewahi kutokea katika taifa letu la Tanzania. Wapo ambao wanaona nafasi yake bado inahitajika kwenye siasa ya nchi hii, bado inahitajika kuongoza kwenye taifa hili letu.
Ni kweli.
Unaonaje maoni ya watu wengi ambavyo wameona hilo kuhusiana na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa?
Hapa kuna mtu nilikuwa namjibu jambo hapa. Ni kweli ulichokizungumza ni sahihi. Waziri mkuu bado anahitajika. Bwana Kassim Majaliwa bado tuseme tu kwamba Bwana Kassim Majaliwa mheshimiwa bado ana mchango kwenye taifa. Lakini naye ameona kwamba kuondoka kwangu haina maana kwamba hakuna replacement ambayo yote inaweza ikafanyika ambaye mtu atakuwa sambamba na mimi. Ushanifahamu? Mimi mwenyewe kashajiridhisha. Ushanifahamu? Ndio maana akaamua kwa sasa nikae pembeni. Chama cha Mapinduzi kinazalisha watu kama wale wengi sana. Watu wenye umakini, watu wenye upendo, watu wazalendo kama kina ndugu yangu mzee wangu Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa, kwa sababu bado ni waziri mkuu, rais bado hajavunja baraza. Ushanifahamu? Hajavunja baraza la mawaziri, bado ni waziri mkuu. Ushanifahamu? Kwamba ameshaona kwamba wapo Watanzania, wapo wana Chama cha Mapinduzi ambao pia wana spidi kama ya kwangu, ambapo wanaweza wakafanya kazi kubwa kama ilivyo. Jomba, kuteuliwa kuwa waziri mkuu sio kazi ya mama kwa unavyofikiria. Tukumbuke tokea miaka hiyo sisi tunapata akili, tunaona kina Sumaye, tunaona kina marehemu Lowassa, tunaona kina Mizengo Pinda. Ushanifahamu? Ukimwangalia mtu kabisa, ukimwangalia Majaliwa, ukimwangalia kabisa unajua hivi kweli ni vichwa. Ni watu wa pole sana, wachunguze sana. Wakikaa wakikuangalia, wakikutafakari, wanakujua wewe muongo, wanakujua wewe ni mkweli. Ushanifahamu? Kama unamuona rais hana papara kama rais wetu. Hana papara hata kidogo. Anaweza akakuangalia ukazungumza, ushanifahamu? Mwishoni ana atakachokuambia unakuta ni kitu chenyewe. Waziri mkuu kweli bado mchango wake ni mkubwa. Narudi kwenye swali lako la mwanzo. Lakini yeye mwenyewe kaona Ye si Mtanzania, mzalendo, ameshaona kwamba hapa panatosha na wapo ambao wanaweza wakaikava hii nafasi. Chama cha Mapinduzi kinazalisha vigogo, watu wanaoijua nini maana ya serikali, watu wanaojua nini maana ya taifa, watu wanaojua nini maana ya ubinadamu. Mimi nakwambia ukweli. Umeona Arusha? Paul Makonda ndani yake, Sabaya ndani yake.
Sio mchezo kule.
Ushanifahamu? Ndugu yangu Gambo pale anasema kweli mwaka huu kuna vigogo. Ushanifahamu? Ukija Kigamboni, engineer ndani yake kaingia. Kaingia kwa kishindo. Kuna ndugu yetu mwingine anaitwa Mohamed Haji. Nilikuwa naangalia chombo kimoja cha habari, walikuwa wanamchambua engineer na Mohamed Haji. Ushanifahamu? Nikasema engineer ndani yake, Mohamed Haji ndani yake. Hawa vigogo watu. Ushanifahamu? CCM haileti watu wasiokuwa wasioeleweka. CCM sio Chadema mjomba. CCM ikikuletea mtu na kuletea mtu ambaye yuko vizuri. Kigamboni imechukua watu wengi sana fomu. Wabunge imechukua wengi kama 48 warudisha fomu ni wanafika kadhaa kadhaa hivi. Ushanifahamu? Kwa hiyo watu wote kina Boka, kina Natugabe, kina nani wameingia. Tukienda Ilala tunaona Zungu karudi tena mzee wa kazi. Tukienda Kinondoni tunamuona Tarimba na yule Diaza ni sijui ile. Ushanifahamu? Naye yumo. Tukienda kule mjomba, Chama cha Mapinduzi kina hazina. Kina hazina kwa sababu ukiangalia CV zao, kuna jamaa wangu mmoja nilikuwa najaribu kuangalia CV yake, unajua mpaka nilichoka. Ana CV mpaka za China mjomba. Anaitwa Ali Mandai, nilicheka sana. Mjomba.
Kaenda kusoma huko au vipi?
Watu mjomba hawana mchezo kwenye elimu mjomba. Watu kwenye elimu, watu mjomba kwenye elimu hawana mchezo, wana kiu ya kuwahudumia Watanzania. Kwa hiyo la msingi ndio kama hilo.